Basi hakuna shaka anakuambia kwamba tunapatikana Maganga Kaoshi, hapa ni Arusha Mbauda. Huyu hapo ni Obe Studio, au sio? Huduma kwa ajili ya movie kwa bei ya jumla pamoja rejareja. Anakuambia kwamba tunauza pia flash, memory card, au sio? Glass protector zile za ukweli kabisa. Alafu na pia tunauza makava ya simu yale kwa bei poa kabisa. Cable zote kama USB cable, charger ziko zimetulia kabisa hapo. Huyu jamaa anauza pia memory card, card reader, au sio, kwa bei ya jumla pamoja rejareja. Anaitwa Obe Studio. Ni Mbauda pale, karibu kabisa na Maganga Car Wash hapo, mtaa wa Wajanja pale. Anakuambia tunauza season zote kali na movie za kizungu ambazo zimewekwa maneno ya Kiswahili na zile ambazo hazijawekwa maneno ya Kiswahili pia. Basi huyu ni mkali wangu ukweli kabisa, ana shaka. Karibu sana Obe Studio, kijana wangu, tuko pamoja, hakuna shaka, tutapiga bao. Hii hapa ni episode ya 19, kumbuka sauti ya mkali mtaalamu DJM. Basi wakwenda hivi, karibu. Basi ni Mafia Empire, namba za simu kwa ajili ya kupata huduma safi ni 064 81 0 41. Huyu hapo ndio Mafia Empire, mkali wa mambo, hakuna tatizo. Mshikaji wangu tuko sawa kabisa hapo YouTube na subscribe hapo Mafia Empire, alafu na isoshe pia kwa WhatsApp unaingia kwa namba hizo hapo 0764 810 401, lakini namba za DJ ni 0678 095 458. Karibu sana. Namba 19. Nimesema pia niko na Jackie Studio. Unaona? Huyo anapatikana pale Kisangara pale. Hana shaka kabisa, mtu karibu kabisa na sokoni, karibu na nyumba haiuzwi pale. Maeneo ya wilaya ya Mwanga hapo, au karibu kabisa na duka la Bishop pale. Ni Jackie Studio, mkali wa kuuza movie kwa bei ya jumla. Huyo ni wakala wetu, anapatikana Kisangara wilaya ya Mwanga pale, Jackie Studio.
저것이
Big up sana chali yangu. Unajua binti amefurahi kwa sababu busu tayari. Wanasema wasiwasi pamoja na kukata tamaa mpaka dakika ya mwisho mtu unakuwa kichaa. Wakajua binti yao labda ukichaa umeshaanza kwa sababu anakuwa na wasiwasi, amekata tamaa na siku zinaendelea kuisha.
몰라도 뭐가 끌어올릴 거 아니야?
아우, 정말.
이제 얼마 안 남았어, 이거 사. 부지런히 공부는 떼줄 텐께.
Yaani muda umekwenda, kumebaki labda siku ya leo pamoja na kesho. Sasa kupiga tu busu.
제발.
Tafadhali, hebu jiongeze bwana.
거라고.
Akaambia bwana busu ni kitu ambacho kumbe ni kigumu kweli kweli. Yaani jambo ambalo hakika linachanganya.
어제
Lakini msijali, siku ya jana
신 똑바로 차려.
hebu rudisha akili yako. Alikuwa anataka arupoke akasita kuongea.
말로 포장을 해도
Mpaka bibi akamuuliza, mbona unasita kwa ghafla kwenye maongezi, kumekuwaje?
한 불쏘시개일 뿐이야.
Kwa nini alisita kuwaambia kwamba wasiwe na wasiwasi kwa sababu busu tayari? Kwa nini?
용도 폐기, 소각.
Lakini aliambiwa kwamba alimkumbuka bibi yake kwamba akishafanikiwa mabusu watamtimua jamaa hapo, manake asije kuwajua siri yao miaka 50 ambao wameficha humu ndani. Kitu gani ulisema jana sijui jana? Akamba jana nilipata plani. Unaona hii? Tena plani nzuri.
그것이 무엇인디? 응? 원래? 이제 뭐?
Haya, jamaa mpaka kupona amepona. Unaona hii?
보살펴 주신 덕에 빨리 나은 것 같습니다.
Anamshukuru bibi kwa kumtekea kwa sababu mguu wake kwa sasa hivi umepona. Mpaka wanashangaa. Eti anamuuliza binti, ulala vizuri? Pata usingizi watu wakashangaa. Au walilala wote nini aje?
남이자!
Akikabidi achenche sasa, mwambie sio biashara yako, nilale vizuri nisilale vizuri.
저들 못 잤으면 술
Kama nisingelala ungeenda kuniletea dawa ya usingizi.
어쩌려고?
Je, nikilala vizuri?
사생활을
Mbona unaingilia biashara za watu wewe? Kwenye maisha ya watu binafsi unaingilia tu. Hebu niache bwana.
아, 밥맛 없어.
Na sina appetite ya kula. Kwa heri. Akaondoka. Unajua kwa nini? Aliona Uchani anataka kudiscuss kwamba tayari amempiga busu binti yao. Ikabidi binti afanye hivyo amchenchie ili aondoke.
무슨 말?
Jamani, mimi nimefanya kosa kwani? Nimeongea vibaya?
아니요.
Wakamwambia hapana, hujaongea vibaya.
스트레스가 좀.
Wanamnyenyekea kweli ampige binti yao busu, biashara yake binti ile ngumu ishe. Unaona mambo haya? Akaambia usijali bwana, bukaa ule. Kuna vitu ambavyo ametengeneza hapo ambavyo vinaitwa eli. Na yeye anasema au maeli hali kama mikunga hivi, anasema kwamba hali.
지금 무슨 마력을 되살리겠다고.
Sasa wanauliza huyu choo, yani hajui wanaume jinsi walivyo kabisa.
자기 몰라도.
Kwa nini alikuwa anamfokea? Sasa kumfokea hivyo ina maana kwamba ndio kweli atapewa ile busu.
너 여기 있던 장어 네가 먹었냐?
원래?
Sasa ile ile ilikuwa hapa, nani kachukua hapa? Huyu kijana sikasema hali. Sasa wewe ndio utakuwa umekula wewe.
원래?
Nani atakuwa amekula? Ni kweli. Unaona ni mlaji sana. Ye mama huyu mdogo wake na huyu bibi, yeye alikuwa anaandaa supu ya kuku ambayo imechanganywa pia na samaki, ili amletee huyu kijana sichukie, kwa sababu kakataa kula yale mavitu ambayo anasema kwamba yeye halagi. Mambo haya. Sasa bibi kumbe binti ndio kaenda akachukua yale mavitu akakatakata vipande vipande, alafu akaleta ili ampe mshikaji hapa, na bado anataka ongezewe mabusu, manake ile busu la kwanza bado kazi haijafanyika kwa binti.
귀여워.
Kile kijinembo fulani ambacho kinakuwa upande wa kifuani kwake ambacho anaita rose tint bado hakijarudi.
귀여워.
Kikirudi pale manake uchawi wa binti utakuwa umesharudi au ama bado sijajua.
뭔가?
Si tuangalie picha.
우리 사이야?
웃고 있잖아. 비밀이야?
아무래도?
Kwa nini ulikuwa unagoma? Manake anasema kwamba samahani sana nilikuwa nakufokea. Unajua nilikuwa nakufokea kwa sababu sijapenda kwamba bibi yangu ajue. Binti akikumbuka kwamba bibi akishajua kwamba ameshapigana mabusu atamtimua kijana hapa, na kwamba kumbe huyu binti ameshanogewa, anataka awe mtu wake kabisa kwa sababu kashampa mabusu.
말을 시키고.
Sasa hataki wale wajue kwamba hiyo kitendo imefanyika, anataka iwe siri. Akaambia unajua wewe ulikuja hapo ukanunua nyumba ambayo sisi tulikuwa tunakaa, ukamlazimisha bibi yangu kulipa kodi. Hivyo nafikiri kwamba atakapojua kwamba na mahusiano na wewe na biashara ya mapenzi, hakika itakuwa ni mbaya sana kwangu na kwako. Kwa hiyo ina maana kwamba je, kama ndo mzazi wako kwamba nimekupenda, nimeshakupiga mabusu, niende nikamtaarifu? Akamwambia mimi naomba kwamba kwa sasa hivi iwe siri.
제 할머니들은 어떤 분들?
Sasa kwani bibi yako nani haswa?
저부터 물어보고 진짜 친할머니는
Ni bibi yako ukweli? Mara kidogo binti hatakiwi kukutwa humu ndani. Dada akatafuta sehemu ya kujificha, akajificha nyuma ya mlango. Huyo alivyokuwa amefungua mlango kwa nguvu, maskini wa Mungu, matokeo yake alimgonga binti, damu zikawa zinatoka puani. Umemletea ule kuku chemsha pamoja na samaki.
하,
Ajua hapo nyuma kwamba kuna mtu.
무슨 일이시?
Tatizo ni nini? Akaambia unajua kwamba ulipokuwa umekataa kwamba hutokula yale mamikunga, basi nimekuchemshia kuku, nimekuchanganyia na samaki. Sasa hii nani aliiba kule?
사람 그렇게
Topic ikabadilika. Inamaanisha kwamba ulisema kwamba hauli, alafu kaja kuchukua na kuja kuambia kwamba na dadangu kwamba nimekula mimi, nimekula.
네?
Unaona eh?
뭘 한다고 그냥 있는 내 숨 없는 내 숨 다 떨다가 몰래 돌라다 먹는데 그것도 꼬리 쪽으로만 싹 다 골라갖고
아, 제가 좀 추잡스러운 면이 있습니다.
어디 가서 풀빵 조각이라도 그냥 얻어먹으려면 그러면 못 써.
빵 조각이?
그냥 쫄쫄 굶고 있는 줄 알고 해신탕까지 끓여왔더만. 아침
Akamchenchia kweli kweli. Akaambia kwamba umekuja ukaiba.
좀 무리가.
Mimi nimekuwekea samaki pamoja na kuku, lakini sitokupa. Wewe kula hivyo hivyo, kumbe ulikuwa unavipenda eh? Alafu unanidanganya kwamba ulagi au mavitu. Basi akarudisha supu ya samaki na kuku akaondoka. Basi jamaa anaonekana kwamba anamjali sana ubinti, ni kwamba hisia zake za mapenzi zinaonyesha kwamba ni kweli tangu alipokuwa ameonyeshwa yale mabusu. Na mambo haya. Eneo la majini, dada anacheka mpaka mshikaji akashangaa. Sana kufuta damu tena unacheka, inamaanisha kwamba hujaumia au ama.
형님! 장어도둑 잡았구만요!
Anamwambia dada yake yule bibi kwamba nimemkamata mwizi. Mwizi wale mikungi. Sio mwingine ni director ma. Mara kidogo kile kidude, ile rose tint ya binti imerudi ikawa inamulika hapo kifuani.
아니야.
Nini? Jamaa akaona, lakini binti hajashtuka. Jamaa akamwambia hamna kitu, bila kuangalia tu jinsi ulivyokuwa ni mrembo. Ah, wewe ukute mwanamke kuna kitu kinamulika hapo inakuwaje? Si ilibidi aende ofisini, aende akaingia internet. Anauliza kwamba kwenye internet ili mpe jibu kwamba inakuwaje mwanamke ambaye anakuwa sana shindwa jinsi ya kueleza kwamba wanawake, labda wanawake ambao kama wanawake zawadi ambao bahatika kuwa na vitu kama gift women wako kama vipi. Anatafuta ili ajue gifted women wako vipi.
Mtu anakuja akaficha, hajataka mtu ajue. Hiyo ni shida nyingine pia.
아니, 결제할 게 또 있습니까?
3일 동안 쉬셨잖아요. 밀린 업무가 얼마나 많은데 지금.
두고 하세요. 나중에 확인할 테니.
Sasa wewe nenda, kuna mambo ambayo nataka nifanye.
입니다.
Anasema kwamba yule jamaa ambaye alikuwa anamwambia saini amesaini.
이게
Akamwambia lakini hii ni kazi yangu pia.
참 나가.
Nimesema kutoka basi nje. Kuna mambo nataka ni verify hapa.
왜 자꾸 나가라신데?
Mbona muda wote tu unaniambia kwamba nitoke nje, inakuwaje?
이상한 걸
Au kuna jambo ambalo umeona jambo libaya?
이상한 걸 보긴 누가 봅니까?
Kwa hiyo kukuambia utoke nje inamaanisha kwamba kuna kitu kibaya naangalia au nimekigundua.
어떻다고 그러십니까?
회의자.
Sasa unachogopa ni sisi wanaume, kwa nini tusiangalie yote, inakuwaje?
그 긴긴 밤 이해는 합니다만 그래도 언니 중엔 좀
Lakini tabia yako kukaa muda wote mpaka usiku. Unaona mambo haya? Unataka tu baki peke yako, unishirikishe mambo yako wakati ni mtu wako wa karibu. Wewe unafikiri kwamba inakuwaje? Basi akamwona mtu anaongea sana.
부모님이 알아보시라고 한 거.
Kwa nini usiniombe mimi niangalie?
뭐가요?
25년 전
Sikuhusu habari ya ile wanasema mafuriko, hasa siku ile ya siku kuliko kumefungwa pale.
국밥집
Kwa nini kufungwa kwa ghafla? Unaona pale kwenye ile sehemu na kuuza supu.
아마 그것 때문에
알아보시려면 전후 사정 확실히 파악하고
Mimi nishakwambia unipe information. Wewe umebaki tu unasema kwamba mbona ile ni supu ya kawaida tu. Unatakiwa ujue kwamba ndani yake hapo kama sio supu tu anapika kuna vitu gani.
된다는 겁니까?
Unaona mambo haya?
그냥
Manake endekawa kama umehusika na uhalifu mkubwa.
하세요.
Focus kutafuta ukweli. Sawa?
엄한 사람 잡는 겁니다.
Umesikia?
상호님이 먼저
Ili tuwaondoe watu kwenye shida, kama kuna shida watu wasiende pale, kwa sababu sasa hujui kwamba kinachofanyikaga pale ni kwamba ukinywa supu baadaye na kesho na kesho kutwa ni nini.
보섭니다.
Ripoti ya tatu hii hapa.
이번엔 임무
Ile sehemu ya supu ni sehemu nzuri sana.
제 서식으로 작성해봤습니다.
Sasa ngoja ni focus kutafuta ukweli kabisa kwamba kilichokuwemo ndani yake kwenye mgahawa wa supu kwamba ni kitu gani. Sawa? Basi hiyo ripoti ya tatu ambayo inahusu habari ya mgahawa huu, no mambo haya. Jamaa alikuwa anaisoma. Sawa. Wakati huu binti yuko huku anajaribu kupima nguvu zake kwamba je, zitakuwa zimerudi? Manake kwamba kama mabusu ameshapata, je, amegundua kwamba ile rose tinti iko kifuani kwake? Au ama anajaribu kugeuza vikombe kuviamsha, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni nguvu ya binti, lakini bado.
음식 만들 때 화장하지 말랬지?
Akamwambia nimeshakwambia usiweke makeup kwenye uso. Kwa nini unaweka kama makeup? Akamwambia sikuwa naweka makeup, bali nilikuwa najitazama kwenye kioo.
얼굴이 거칠한 게 지도 불안해서 저러는 거 아니에요.
Ana wasiwasi kwamba ngozi yake ishaanza kunyauka, anazeeka. Kwani ni muda gani umebaki? Muda hujabaki mrefu, kitu kama siku mbili tu zimebaki.
벌써 시간이 그렇게.
Akaambia kwamba siku zinakimbia haraka kweli kweli, sio?
아니요.
Yaani manake ni leo na kesho tu imebaki.
무슨 일이 있어도 오늘
Akaambia lazima tufanye jambo. Namna gani kwa siku ya leo?
뭐가 되든 쉬라고 너무 느긋했어 우리가.
Manake tumekaa tu tunajionyesha kwamba kuna raha wakati ambapo panya yuko ndani ya mtego, itakuwaje? Namna ya kumtoa panya mtegoni.
아? 바로 마력이 생겨야지.
Akaambia ukishafanikiwa kumpiga mabusu nguvu zako zinarudi.
본인이 뭐 참.
Unaogopa kwamba yule mganga alikudanganya?
혹시나 해서.
Akaambia hata mimi ndio kitu ambacho nakuwa nacho na wasiwasi.
가장 고년 비책이 틀림은 없어.
Manake yule ni mganga na pia anaweza kukufanyia triki. Unaona mambo haya? Na kama atakuwa anakufanyia triki basi utakuwa umeingia choo cha kike. Nini?
뭐가?
Sijaongea kitu. Manake binti kashapiga mabusu lakini nguvu zake hazioni. Labda kwamba yule mganga akamfanyia triki nini? Anashindwa kuinua vikombe nini? Say. Bara.
좀 하나. 나 화장실 좀 갔다 올게.
Basi binti anasema kwamba anakwenda bathroom, unaona?
제가 얼른 묘약 다시 만들게요, 성님.
Itabidi tutengeneze potion mpya hapa. Unaona eh? Lazima tumsaidie, tumtoe kwenye balaa, asije kuingia kwenye balaa kama mamake jinsi alivyokuwa ameingia kwenye balaa. Na yote hiyo balaa ni kwa sababu ya mapenzi. Unaona mambo haya? Wala alikuwa haumwi, haendi sijui wapi.
7시 까지 지시사항이 있습니다.
Anakuja kusoma message, huyu jamaa kuna kitu ambacho alikuwa anamwambia. Au sio? Namba 1, namba 2, namba 3 mpaka na namba 4.
해외 시장 성장세가 빠르게 증가되고 있으므로 선제적으로 공장 라인 증설을 검토해야 될 거라고 생각합니다.
Lakini wakati huo jamaa bado alikuwa kwenye mkutano huko upande wa pili, alikuwa anafanya mambo yake, walikuwa wanajaribu kutafuta tena wanaseto kwamba ni chakula gani ambacho wanaweza kukiingiza. Unaona mambo hayo?
곧 list up할 것.
Kuna message ambazo jamaa alimwandikia binti, ndio binti alikuwa anazisoma hizo.
에 대한 취향.
Akija basi binti anatakiwa kutamka na kuzitaja. Na binti kuna message ilikuwa imeandikiwa kwamba kuna siku ambako anatakiwa atafute mahala waende wakale chakula kwa pamoja. Sio kwamba sehemu hiyo kwamba akimuita binti aje na vyakula, hapana.
다섯째,
Ni sehemu ambako binti anatakiwa kuja kwa sababu chakula cha mchana atapata kule kule.
전달하겠습니다.
Alafu ni bora ajue kwamba amjulishe jamaa kwamba yeye anapendelea fani gani, nini kitu gani ambacho amekizoea nini, kwa sababu kila mtu ana fani yake.
오갈 수 있는 첫 번째 미러냐고. 아, 꽁냥꽁냥까지는 안 바래. 적어도
Sasa kanipiga tu busu mara moja tu, alafu matokeo yake basi ananipangia masharti namna inakuwaje hivi da.
아니야?
Lakini hata hivyo ni destiny mani wangu huyu, mtu wake wa hatima yake, mwanaume wake wa ukwe.
수고하셨습니다.
Wafanyakazi huyu jamaa wanasemekana kwamba wanampenda sana mjomba, wanamkubali kwa sababu kwanza yuko vizuri ku understand, lakini basi binti
뭐 하고 말이냐? 한계 비용 최대한 낮추는 방향으로 가면 될 것 같아요.
네, 아주머니.
ndio
일종의
네?
nini basi alikuwa ni Antiani, alikuwa akimpigia simu. Antiani yeye mfanyakazi wa kumhudumia mgonjwa ambaye aliingia kwenye matatizo ya kugongwa na gari akiwa ananusuru maisha ya huyu chali kwa siku ile mvua ikiwa inanyesha usiku ule ya tukio ambalo analiotaga huyu jomba. Huyu bwana miaka 25 amelala hospitalini, haamki, hafanyi kitu chochote, yuko tu. Kama angeliamka asemekana kwamba mtu huyu angelisema kwamba kitu gani alichokuwa ameona kwa siku hiyo. Hii ingemsaidia jamaa kutambua ukweli, la tu si watu wamfikiri kwamba ni kichaa au kwamba ni ndoto tu ambazo ndoto nyingine zitakuwa sio kweli. Unaona mambo hayo?
이렇게 다시 평온해질 줄 알았으면.
Hali yake sio nzuri, mama analalamika.
잘하셨습니다. 수고 많으셨.
Akaambia hata hivyo umefanya kazi vizuri.
아, 저야 돈 받고 하면.
Akaambia sio umefanya kazi vizuri. Mimi nafanya ili nilipwe. Endeka labda ningekuwa nafanya kazi vizuri alafu nafanya bure. Hapo ndio ningeambia kwamba nafanya, lakini hii nafanya ili nilipwe.
하긴, 아, 상무님 아니었으면 벌써 이 세상 사람 아니었죠.
Basi kama singelikuwa yeye huyu jamaa, sijui kwamba huyu jamaa huyu mjomba angeishije. Manake muda wote huo alikokuwa amegongwa na gari huyu bwana hana ndugu atambulike kwamba anatokea wapi. Kwa hiyo kama singelikutana mtu mwenye roho nzuri kama huyu, sijui kwamba mpaka sasa hivi angelikuwa anaishi kwenye mazingira gani. Manake ni mtu wa kukodishiwa nesi, wa kumwangalia, kumjali, kumbadilisha nguo, kumlisha chakula, anye umsaidie, vitu kama hivyo hapo. Anakumbuka siku hiyo bwana alivyokuwa akimsaidia udogo. Unaona mambo, alafu hatimaye yeye akaingia kwenye balaa kugongwa. Sawa. Kwenye kimbia kimbia dogo akajikuta sasa upande wa pili amekamatwa, kaletwa kwenye nyumba ambayo ndio uncle. Hivi kweli siku ile ilikuwaje?
일이 있었던 거죠.
Ilikuwaje kwa siku ile uncle? Huyu bwana haamki, labda ukweli anaufahamu, bado anaendelea kutibiwa kwa hospitalini. Unaona mambo haya. Jamaa alimuuliza, huyo jamaa ana ndugu yake, hana ndugu? Akaambia bwana, bado mpaka sasa hivi mimi sijajua.
저 상태라면 일단
Basi ana bahati sana kwa sababu tangu ukoo amegongwa akawekwa kwenye hospitali ile, maskini Mungu ni miaka 25 imeshapita. Bahati yake ni kwa sababu alikupata mtu kama wewe, kwamba bado unaendelea kumhudumia pale hospitalini. Nasikitisha kiasi fulani. Lakini basi enda ikawa akaamka akanyosha maelezo, habari ikawa nyingine. Huyu binti masharti aliyokuwa mpewa kwenye message ni pamoja na kufanya usafi nini. Kwa hiyo bado alikuwa anajishughulisha ili jamaa atakapofika.
어디니?
까딱 잘못했다가는 골로 보낼 수 있어요, 성님.
Huku bibi yake anapiga hesabu, anaandaa dawa za kumpeleka huko underworld, kuzimu huyu jamaa.
있어. 그래도 이번엔 너무
Lakini
뇌신경에 손상을 줄 수도 있어요.
hii dawa itaharibu pia akili yake, hii dawa ambayo tunamwekea. Unaona hii? Itaharibu akili yake huyo mshikaji. Mama anamwandalia makombora. Wanasema itampeleka na itamharibu ende kaa kaenda hata kuzimu, lakini muda huo binti yetu lazima atapigwa busu. Lazima tu. Tunafikiri kwamba tayari yuko hapa. Hebu subiri, afu asiye kuwa tuona akatusikia. Pigwa injection za kutosha, dawa ikafichwa vimbola. Sasa kwa sababu anakuja huyu binti, kwa sababu ameshapigwa busu na unaona hao bibi zake wanataka kumdhuru mtu huyu, asababishe eti busu, maanake wao hawajui, hawajajua bado.
아상무 기다리다 야지.
아니요.
Wamwandalie chakula mchanganyie na dawa ameshakula.
텐데 그럼 들어가서 쉬세요.
아이고, 그러면 저기
Basi wakambembelezea angalau kikombe cha chai,
커피가 좋겠네.
wamwekea kahawa, ni babu kubwa ambayo imevunwa huko milimani Blue Mountain huko.
마운틴으로.
자기 전에 커피는 마시지 않습니다.
그래, 누가.
Anasema mimi sinywagi kahawa ikiwa kabla muda wa kwenda kulala, kwamba akishalalaga akitoka na wakunywaga kahawa.
아이, 저기
Hiyo kahawa ni nzuri, lakini kuna kisinta huu wa China mara mingi wamezoea kunywa vitu kama hivyo hapo, ni nzuri.
마시던.
Je, hata hiyo?
얼른 내려와가지고.
Hebu tafadhali shuka chini twende.
에도 카페인이 있는 걸로 아는데.
아, 그럼 칸말 마셔. 칸말.
Haijawekwa kahawa, imewekwa kwanza ni nzuri, maanake unalala vizuri, alafu na isitoshe pia inatoa mtu kuzeeka haraka na pia ni tiba.
예.
Sasa kwa nini kila kitu ambacho nakuambia unakataa?
그럼 부탁드리겠습니다.
Naona mambo hayo.
조금만.
Sijui kwamba atakubali au vipi, lakini alikubali mpaka dakika ya mwisho kwenda kunywa chai. Umeona mambo hayo? Na hiyo dawa wanayo. Sijui itakuwaje, ni episode ya 19. Hebu twende tuangalie episode ya 20 chap. Picha unaita Crazy Love. Bado nilikuwa naye Mafia Empire. Namba za simu ziko pale juu 0764 810 41. Sauti ya mkali mtaalamu DJM. Namba zangu za simu pia ni 0678 095 458. Hapo ukinitafuta mambo yanakuwa shwari kabisa. Karibu. Haya.